Kanye West asha pick a side. Yeah, Kanye ana drama sana huyu mzee baba. Asha pick a side kati ya kwenye battle la Drake na Kendrick Lamar, asha pick a side. Yeye yuko upande wa Kendrick na anasema ukishindana na Kendrick kwenye rap utapotea kwa sababu Kendrick, yani yeye anafanya hicho kitu specific. Hii ni Kanye West anakwambia labda uwe na akili kama zake, yani uwe genius kama yeye Kanye West, lakini ukienda tu kimachomacho utapotea. Yes, karibu sana bana. Mimi nataka nimwangalizie Kanye kile alichokizungumza, nataka niongee alafu nikuachie hiyo interview ambayo ameifanya Kanye West mwenyewe wakati anayazungumza hayo kuhusiana na Kendrick Lamar. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Niko hapa na Silent Ocean. Hawa wanasafirisha mizigo kutoka sehemu tano duniani. Wanatoa Dubai wakiwa na Kilimanjaro Star Cargo, wanatoa China, wanatoa Uturuki, India pamoja na Marekani. Na kumbuka wanachezesha draw kwa wale wote ambao wanaagiza mizigo na kampuni yao. Unaweza ukashinda gari, unaweza ukashinda guta na zawadi nyingine nyingi ambazo zinashindaniwa kwenye wale wote ambao wako kwenye hiyo draw. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na Kanye West na Kendrick Lamar. Yes, Kanye anadai kwamba rapa yeyote Juma Koba! Kanye anadai kwamba rapa yeyote ambaye ataweka battle na Kendrick Lamar kwenye upande wa kurap, basi ujue atapoteza kwa sababu Kendrick, he is genius like him. Yani wewe kama unataka kuweka battle na Kendrick, basi uwe genius kama Kanye West, unless utapotea. Hii ni kwenye podcast moja Kanye West ndo aliyazungumza haya. Nataka umsikilize alafu useme kama unakubaliana na yeye na kila anachokisema. Drop your comment. But Kanye West will be Kanye West, every day. I guess we all know Kanye ame make headline kupitia Grammy, ile nguo ambayo mkewe alikuwa amevaa, and now he's here talking about Kendrick after he's winning, after he won 5 Grammys. But anyway, drop your comment.
One in the game, but there's different techniques. Like if you rap against Kendrick, you will lose.
Oh, wow.
This man does this specifically. You know, on Street Fighter, you get like a Chun-Li get a certain kick, and no matter what, you can't beat that thing.
Yeah. Yeah. Yeah.
It's like if you rap against Kendrick Lamar, like Joe Budden said, never rap against Kendrick Lamar. If you rap against Kendrick Lamar, it's a difficult task, but perhaps it's something, you know what I'm saying?
Yeah. Yeah.
I'm a psycho genius, so, you know, it could be, you know,
Yeah. Yeah, there you have it. Do not rap against Kendrick Lamar.
unless you're a psycho genius like me.
Unless you're a psycho genius like Ye.